Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah ambaye amenikutanisha na ndugu zangu katika iman katika mji huu wa Kigoma, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe hivi katika pepo yake ya Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, maneno yaliyozungumzwa na shekhe wetu wa wilaya ni maneno ambayo yana uhalisia ndani yake ambao wengi wetu tunashindwa kuuelewa. Hali ya kuporomoka kwa maadili katika jamii yetu, hali ya kuporomoka maadili katika jamii yetu ni kubwa sana kuliko tunavyodhania. Inatisha. Na mikongamano kama haya kazi yake kubwa ni kuzinduana, ili sisi kama Waislamu tuangalie ni njia gani sahihi tunaweza tukaifanya ili kukabiliana na hali hii. Kuporomoka kwa maadili duniani kunakwenda kwa kasi kubwa sana. Haya ambayo tunayaona katika nchi za wenzetu za Ulaya, saa nyingine tunadhania kwamba yanatokea kule, lakini kwetu hayatofika. Masuala ya wanaume kuwaoa wanaume wenzao, wanawake kuoa wanawake wenzao, masuala ya wale wanaitwa single mothers, mama ambao wanataka kulea watoto wao bila kuwa na waume. Haya mambo tunaweza tukafikiri kwamba yapo Ulaya, lakini ukweli yanaingia kwa kasi kubwa katika jamii zetu. Miaka 4 iliyopita kuna baadhi ya wanaharakati wa kike walijitokeza wakasema, kwa nini Tanzania isianzishe maduka na benki za manii ya wanaume ambayo mwanamke ambaye asitaka kuolewa aende katika zile benki akanunue manii, apandikiziwe, apate mtoto, amlee yule mtoto. Wakati ule ilionekana kama ni vichekesho, lakini Januari mwaka huu Muhimbili walikuwa na mpango wa kuzindua benki ya manii ndani ya hospitali ya Muhimbili, wakidai kwamba ni wale watu ambao wana matatizo ya uzazi, lakini huwezi kuelewa kwamba ile benki itakuja kutumika baadaye kuwapandikizia mbegu zile wanawake ambao wanataka kuzaa bila ya kuwa na wanaume, jambo ambalo katika Uislamu na kibinadamu ni jambo ambalo ni mporomoko mkubwa sana wa maadili. Haya mambo yanaingia taratibu sana katika jamii yetu na yana mikakati maalum ya kuyaingiza mambo haya. Ndugu zangu Waislamu, kuna utafiti ulifanywa Iringa miaka 7 au 8 iliyopita, na mimi nilishiriki katika kikao kile cha kusoma result, matokeo ya utafiti ule. Ulifanywa na taasisi moja inaitwa Umati. Wamefanya kwa wanafunzi wa shule za msingi. Tunajua wanafunzi wa shule za msingi ni kuanzia miaka 7 mpaka takriban miaka 14. Shule zilizopo katika manispaa ya mjini pale, ambao wanafunzi wengi ni Waislamu vile vile. Wakagundua kwamba hawa watoto wa shule za msingi asilimia zaidi ya 85 wameisha shiriki tendo la zinaa, tena wengine kinyume na maumbile kwa asilimia kadhaa. Hawa ni watoto wetu ambao tunawapeleka sisi mashuleni. Katika utafiti ule ilionyesha asilimia kubwa ya watoto hawa ambao wameshiriki tendo la zinaa, tena wa chini ameshiriki mara 3. Huyo ndio kiwango cha chini sana. Mwingine hakumbuki hata ameshiriki mara ngapi. Yaani haipiti wiki isipokuwa mtoto mdogo wa kike. Ikagundulika kwamba asilimia kubwa ya watoto hawa ni wale ambao wanatokana na familia zilizobomoka, zilizovurugika. Baba akamwacha mke wake, baba kaoa mke mwingine, na mama kaenda kaolewa na mume mwingine. Huyu mtoto Anakuwa katikati, hajui aende wapi, ima atalelewa na baba, ima atalelewa na mama. Sasa kutokana na ile trauma ya kisaikolojia alionayo, anakuwa ni windo jepesi la watu ambao wana uharibifu wa aina hii. Hii inaashiria nini? Inaashiria jinsi ambavyo ndoa zetu zinavyovunjika, muhanga wakubwa wanakuwa ni watoto wetu ambao wanaingiliwa katika aina hii ya kimaumbile. Lakini utafiti ule ukaonyesha vile vile kwamba walioshiriki katika kuwaingilia wale watoto wa kike, asilimia zaidi ya 75 ni watu wazima wenye ndoa zao, sio watoto kwa watoto. Na ikagundulika vile vile zaidi ya asilimia 40 ni ndugu katika familia. Yaani wewe unamkaribisha ndugu yako, mjomba wako ametoka kijijini, anakuja nyumbani, unamwacha pale, kaa na watoto wako, mimi nakwenda kazini, nakwenda shambani, yeye anakaa pale anafanya shughuli zingine. Hali ndugu zangu Waislamu inatisha, na nyinyi ni mashahidi, na kila siku mmomonyoko huu wa maadili na masuala haya yanakithiri. Mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa inayoongoza na hatarishi katika hali hii ambayo imezungumzwa, na ndio maana shekhe akazungumza, kwa sababu ya kipato cha chini cha wananchi wake, na imekuwa ni kama udhaifu kiasi kwamba haya mambo yanakithiri kila siku. Sasa kongamano hili liwe ni kongamano ambalo litaamsha ari ya Waislamu kurudi katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu katika upande wa tarbia, malezi. Mada yangu ambayo nitaizungumza ni mada inayohusiana na tarbia, na nitaifupisha sana kutokana na muda ambao nimepewa. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia malezi, kuna malezi ya aina sita, naomba tuyaandike. Malezi ya kimwili ya kumlea mtoto, kuna malezi ya kiakili, kuna malezi ya kinafsi saikolojia, kuna malezi ya kijamii, kuna malezi ya kiimani na kuna malezi ya tabia. Na aina ya mwisho ambayo naiongezea ni malezi ya kijinsia, sex education. Hizi ni aina saba za malezi. Na hii sex education tukipata fursa tutakuja kuizungumzia insha Allah katika makongamano mengine. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, na aya zilisomwa na mashekhe waliotangulia karne 14 zilizopita. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tahrim aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini. Mimi na wewe tumeamini, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu anatuamrisha, anasema qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu. Huwezi kuiokoa nafsi ya familia yako, nafsi ya mtoto wako, kama wewe mwenyewe nafsi yako hujaiokoa kama mzazi. Qu anfusakum, kwanza ziokoeni nafsi zenu, wa ahlikum, na nafsi za familia zenu, nara, kutokana na moto, waquduha nnasu wal hijara, moto ambao kuni zake ni watu na mawe. Mpaka mwisho wa aya. Hili ni agizo na ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi kama wazazi. Tuziokoe nafsi zetu kwa kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha tuziokoe nafsi za familia zetu kutokana na moto wa Jahannam ambaye kuni zake ni watu na mawe. Ndugu zangu Waislamu, watoto ni amana tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Hujawapata watoto, hatujapata watoto kwa ujanja wetu, ni Allah ametukabidhi, ni dhamana na ni amana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yahabu liman yashau inatha, anampa amtakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, na anampa amtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inathan, au anamchanganyia wa kike na wa kiume. Wayaj'alu man yashau aqiman, Na Mwenyezi Mungu anamjalia anayemtaka kuwa ni tasa. Innahu alimun qadir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ilmu, mwingi wa kukadiria. Watoto ni hiba, ni zawadi tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni amana tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaishi na watoto wetu kuanzia umri wa miaka 0 mpaka unamfikisha umri wa miaka 17, 18. Kipindi hichi ni amana kwetu sisi. Kama utakipoteza kipindi hichi, umempotezea mtoto mustakbal wake na umepoteza amana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukamlea mtoto katika kipindi hichi unavyotaka wewe, sio kama alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Andaa majibu ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni amana. Hawa watoto tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu, tuwalee kama anavyotaka Mwenyezi Mungu, sio kama tunavyotaka sisi. Ni amana, na ukipoteza amana hiyo utakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wazazi, watoto wetu ima ni sadaqatun jariya au ma'siyatun jariya. Ima ni sadaka yenye kuendelea unapokuwa umefariki, mtoto wako anafanya kheri, anaswali, anafunga, anajihusisha na mambo ya dini, ana tabia nzuri, hiyo ni sadaqatun jariya, itakuingizia mpaka siku ya Kiyama. Au ma'siyatun jariya, au mtoto huyo atakuwa ni maasiya yanayekuingizia madhambi ukiwa kaburini. Kwa sababu gani? Hukumlea inavyotakikana. Leo umetangulia mbele ya haki, lakini mtoto wako mzinifu, mlevi, mshirikina, mtu wa madisko, mtu wa makamari. Usidhanie kwamba zile dhambi zinamhusu yeye tu. Ni maasiyatu jaria, ni maasia yenye kuendelea kukuingizia hadi huko kaburini. Tunao muda wa kuchagua watoto wetu wawe ni sadaqatun jaria au maasiyatun jaria. Watoto wetu ndugu zangu ni watoto wema watakaotuombea, au waladun salih yad'u lak, ni mtoto mwema atakayekuombea dua, au waladun fasih yal'anuk, au atakuwa ni mtoto fasid anayekulaani kila siku. Uchaguzi tunao sisi wenyewe ndugu zangu wazazi katika malezi ya Kiislamu. Kwa hiyo hapa ndugu zangu Waislamu, tuelewe kwamba hii ni dhima kubwa ambayo tumepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi muhimu anasema ya Bukhari, ma min abdin, hakuna mja ambaye istaraahu Allahu ra'iya, Mwenyezi Mungu akamkabidhi raia wa kumtunza na kumlea, falam yahutha binasiha, lakini akawa hajajishughulisha na kumpa nasaha yule anayemlea, illa lam yajid raihatul janna, isipokuwa mtu huyu hatopata harufu ya pepo. Sio kuingia peponi, hatopata harufu ya pepo. Wewe ukawa bizi na kazi zako na shughuli zako na kilimo chako na kuuza kwako samaki, si na kufanya nini, unaondoka asubuhi unarudi jioni, huna nafasi ya kuongea na watoto wako, hutopata harufu ya pepo kwa mujibu ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huna muda wa kutoa nasaha kwa watoto wako na kuwaelekeza katika yale ambayo yana kheri na dunia yao na akhira yao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo vile vile imesomwa hapa na Sheikh Yusuf, hadithi muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anapozaliwa anazaliwa katika dini ya kimaumbile. Allah amemjalia hivyo, dini ya Kiislamu. Fa abawahu, wazazi wake wawili, yuhawidani, ndio ambao wanamfanya awe na tabia za Kiyahudi. Sio awe Yahudi kwa maana amertadi amekuwa Myahudi, la, sio ufahamu wa hadithi. Kuwa na tabia za Kiyahudi za kupenda sana dunia na kuthamini dunia kuliko kila kitu chochote kama walivyokuwa Mayahudi. Au yunasiranihi, au awe na tabia za Kinasara. Au yumajisanihi, au awe na tabia za kishirikina za kimajusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nani? Abawahu, wazazi wake wawili, baba na mama, ndio wanaobadilisha tabia ya mtoto ikawa ni tabia ya Kiyahudi, Kinasara na kishirikina. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo tunaposema watoto wa zama hizi ni watoto wa akhir zaman, tunajitukana sisi wenyewe Kwa kushindwa kuwalea wale watoto katika misingi iliyokuwa mizuri. Hawa watoto wanatoka katika nyumba zetu, wanatoka katika malezi yetu. Ni kwa sababu sisi tumeacha masuhulia ya kulea, ndio maana wanatoka katika hali kama hii. Ilikuwa tujilaani sisi wenyewe. Ndio maana Imam Shafi akasema nuibu zamanana wal aibu fina, tunatukana zama tulizonazo, lakini ukweli ni kwamba aibu iko kwetu sisi, sio katika zama tulizonazo. Ndugu zangu wazazi, malezi ya mtoto katika Uislamu yanaanzia pale ambapo mwanamme anamchagua mke wake na mke anamchagua mumewe. Hapa ndo malezi yanaanza. Ukikosea hapa, ukachagua kwa sababu ya sura, kwa sababu ya figa, kwa sababu ya rangi, kwa sababu ya nini, kama ambavyo sasa hivi vijana wanachaguana, uelewe kabisa umekwisha chagua mtoto mwenye tabia mbaya kutokana na uchaguzi wako jinsi ulivyo. Na watu wengi wamekosea hapa. Na hapa kuna kisa ambacho kilimtokea Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, takizungumza kwa haraka haraka. Mzazi kenda kushtaki kwa Umar ibn al-Khattab, Amiri al-Mu'minin wakati ndio kiongozi wa Islam. Ya Amir al-Mu'minin, kijana wangu ananivunjia heshima, ananikosea adabu, hanitii, ana kauli za kifedhuli, maneno mengi na mashtaka mengi. Umar akamwita yule kijana, akawa mkali kwake, huyu ni baba yako, kwa nini unafanya hivi? Yule kijana akamwambia, Amir al-Mu'minin, ni baba yangu tu ana haki kwangu mimi au hata mimi na haki kwa mzazi wangu? Sema bala, una haki kwa mzazi wako. Akamwambia, haki hizo ni zipi? Umar akasema, ya kwanza amchagulie mama mwema atakayemlea, ya pili ampe jina zuri, atakayeitwa mbele za watu jina zuri, ya tatu amfundishe Qur'an. Yule kijana akasema, ya Amira al-Mu'minin, yote hayo matatu baba yangu hajanifanyia. Mama yangu kenda kamuokota sijui kwenye vilabu vya pombe kule, majusi tena, ndio mama yangu. Mimi kanipa jina naitwa Juurana, jina langu. Juurana ni ule mdudu anayesukuma kinyesi kwa miguu ya nyuma. Yaani baba amekosa majina yote duniani, amemuita mtoto wake Juurana, mdudu anayesukuma kinyesi, ndio jina la mtoto wake. Hajawahi kunifundisha Qur'an zaidi ya kunichungisha ngamia. Umar akachukua fimbo yake ile akaanza kumpata yule mzee, unakuja kudai haki ya mtoto wako wakati wewe ndio ulikuwa wa kwanza kumvunjia mtoto wake haki zako za msingi. Mambo haya matatu wazazi tujitathmini kwa watoto wetu yakoje? Je, tumewawekea mazingira hayo ya kuwa na maadili mazuri kwa kuwekea mazingira haya ya mambo matatu ambayo Umar ibn Khattab aliyazungumzia? Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yanayosaidia malezi ya watoto wetu katika zama tulizonazo, hapa naomba mpe attention. Tupo katika kutafuta suluhisho. Katika mambo yanayosaidia, jambo la kwanza adua, ni kumlilia na kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayeweza kutusaidia kutuokoa katika wimbi la mmomonyoko wa maadili zaidi ya kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Muislamu anatakiwa akithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu, na Allah ametufundisha katika Qur'an, amesema walladhina yaquluna, na wale ambao wanasema rabbana hablana min azwajina, ewe Mola wetu tupe katika wenza wetu, wa dhurriyatina, na katika vizazi vyetu, qurrat a'yun, takaso la macho, waja'alna lilmuttaqina imama, na tujalie tuwe miongoni mwa wacha Mungu kuwa ni viongozi. Hii dua kila mzazi anatakiwa aihifadhi na kila mara ajiombee yeye na awaombee watoto wake wakiwa wadogo, wakiwa kabla hawajazaliwa, wameshazaliwa, wamekuwa. Ni dua ambayo kila mzazi anatakiwa aombee kizazi chake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa dua ambazo hazina pazia na Allah subhanahu wa ta'ala ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Ndugu zangu wazazi, bila aksi, kwa kinyume kabisa, wengi wetu tunawaombea watoto wetu dua mbaya bila kujua saa nyingine, na saa nyingine kwa kufahamu. Mtoto amekukera, amekuudhi, unamwambia wewe mtoto ni laana, utakuja kuona, Ukiolewa utakuja kuona haya unayazungumza, ukija kuoa utajua nini maana ya dunia. Yani unamwapisha mtoto wako dua mbaya wakati una uwezo wa kutoa dua nzuri. Allah yahdik, Mwenyezi Mungu akuongoze. Sawa? Allah akuonyeshe haki, Allah akukuze makuzi yaliokuwa mazuri, Allah akuepushe na hayo. Haya maneno hata kama unamkaripia mtoto wako, mpe dua nzuri, sio unamkaripia na dua mbaya. Utayaona, dunia itakufundisha. Mtoto huna adabu, huelewi kwamba kuna malaika wanaitikia amin dua ya mzazi. Wazazi tunawalaani watoto wetu bila kuelewa kwamba tunakuwa ni sababu ya wale watoto kulaaniwa na kuwa na tabia zile kutokana na ndimi zetu kutokuwa na dua nzuri kwa vijana wetu. Kwa hiyo ya kwanza tumkimbilie Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwomba dua. Ya pili, ndugu zangu wazazi, tujitahidi kuwasomesha dini watoto wakiwa wadogo, hasa tauhid, sifa za Mwenyezi Mungu, man rabbuka. Maswali kama haya madogo madogo muhimu sana. Ataelewa nini? Wewe mfundishe, iliyobaki Allah atatia taufiki. Peleke madrasa asome dini, fuatilia masomo yake ya dini, mjengee sifatil muraqaba katika nafsi yake, aelewe kwamba popote atakapokwenda Allah yupo, anamuona, anamsikia, na Allah hapendi kumuona katika mambo mabaya. Mjengee sifa hiyo. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anahadithia alivyokuwa na umri wa miaka 9, 10 au 11, anacheza na wenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita, anamwambia ya gulam, njoo. Akampandisha nyuma ya punda, akampa lifti nyuma ya punda, akamwambia inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufundishe maneno. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidhu tujahak, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, mpaka mwisho wa hadithi. Mtoto wa miaka 9, 10. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua kipaji cha Ibn Abbas, alikuwa anajua atayahifadhi yale maneno, na kweli ameyahifadhi akayafafanua, na tumejifundisha kutoka kwa mtoto hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mzazi uwe mwalimu wa kwanza kwa mtoto wako. Kwanza inakuwa ni sadaqatun jariya. Ni wazazi wangapi hapa walikuwa ndio walimu wa mwanzo wa kuwafundisha watoto wao suratul Fatiha? Wangapi? Nyoshe mikono kwa ukweli kabisa. Wala wahid. Wahid basi. Mashaallah, jazakumullahu khair. Mtoto wako ukimfundisha suratul Fatiha ambaye ni nguzo katika nguzo za swala, ukamfundisha wewe mwenyewe, kila akiswali, kila akisoma suratul Fatiha, kila herufi anayesoma pale analipwa na wewe unalipwa. Lakini sasa ende chuo akasome, peleke madrasa akasome, wewe hutaki fadhila hizo? Hutaki fadhila? Hata ukitangulia mbele ya haki, mtoto akiswali wewe unapata nusu thawabu ambazo anazipata mtoto wako bila kupunguziwa kitu chochote. Hii ni swala la sisi kuacha masuhulia yetu ya kuwalea watoto wetu katika misingi ambayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliwalea. Jambo la tatu, kuwahimiza watoto wetu kuswali wakiwa na miaka 7. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto wa kiume aende na baba yake msikitini. Baba yake hayupo, muhimize aende na peke yake msikitini akaswali jamaa. Mtoto wa kike swali naye nyumbani miaka 7. Unamwona anavyoswali, unahakikisha unamjengea misingi hiyo. Lakini wallahi familia nyingi zimeacha sunna hii ya kuwahimiza watoto kuswali, na akifika miaka 10 kumchapa, kumtishia adhabu kwa sababu ameacha kuswali. Wengi tumeacha, na ndio maana vijana wengi wamekuwa matari kuswala, hawajui umuhimu wa kuswali, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakulelewa katika misingi hiyo ambayo Uislamu unataka walelewe. Ni swala zito, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa'mur ahlaka bis-sala. Baki dakika moja shekhe, kuna uadilifu hapo kweli? Wa'mur ahlaka bis-sala, waamrishe watu wako kuswali, wastabir alaiha, na kuwa mvumilivu, subiri, usikate tamaa. Anakimbia haswali, vumilia. Kwa ndugu zangu, la nne, kwenda haraka haraka kwa sababu ya muda, nitamwomba shekhe niongezee dakika 3 4. Ya nne, qudwatun hasana. Sisi wazazi tuwe ni kiigizo chema kwa watoto wetu. Watoto tunapowalea, mtu wao wa mfano ni baba au mama. Mtoto wa kike anamwangalia mama yake, mtoto wa kiume anaangalia baba yake. Kama wewe ni kiigizo kibaya nyumbani, Huswali, hujistiri kama ni mwanamke wa Kiislamu, unatoka kwenda sokoni hivyo hivyo ulivyo. Usitarajie hata siku moja huyu mtoto atakuja kupata muujiza, labda hidayah ya Mwenyezi Mungu, lakini usitarajie kwa asilimia kubwa kwamba ataongoka. Kwa sababu gani? Wewe ndio kiigizo chake. Kwa tabia ya uongo, tabia ya mambo yote yanajitokeza yanatokea nyumbani, kwa sababu anawaona wazazi wawili jinsi wanavyoishi. Unavyoishi ndivyo mtoto wako atachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo hapa kuna swala la mavazi, swala la tabia, swala la uongo. Jambo la tano ambalo linasaidia katika malezi ya watoto, wazazi kuwa na huruma kwa watoto wetu. Tusiwe wakali kupita kiasi. Tutengeneze urafiki na vijana wetu. Tuwaonee huruma, tuwe na lugha nzuri tunapokaa nao. Ni wazazi wangapi hapa wanawakumbatia na kuwabusu watoto wao kabla ya kulala? Kabla ya kwenda kulala. Tabia za kizungu. Kalaleni tena na konzi juu. Wewe unafikiri una ni ukali unasaidia kitu? Hausaidii, kwa sababu mtoto unapompenda na unapokuwa yuko karibu na wewe. Na kuna hadithi ilitolewa hapa, sijui jana sijui leo, ya kuwakumbatia watoto. Shekhe mmoja nimesikia anazungumza, anasema ilikuwa khutbatul Eid. Baada ya kumalizika ile khutba, kijana mmoja mdogo tukamfuata, kaingia kwenye foleni, kapenya penya, akampa mkono kwa nguvu sana, yani kama vile amefurahi sana. Shekhe akashangaa, mtoto mdogo ananipa mkono, ameelewa hutuba yangu labda. Kamwambia umependezewa na hutuba? Akasema, Sheikh, katika hutuba yako yote uliyotoa, ile sehemu ya mwisho ulipomalizia hutuba ukasema haya, leo ni siku ya Idi, Waislamu tukumbatiane. Kwa mara ya kwanza baba yangu ndio alinikumbatia. Nilikuwa natamani nikumbatiwe na baba kwa mara ya kwanza. Tena inawezekana alimkumbatia haraka haraka kwa sababu sheikh kasema na alikuwa pembeni yake. Hivi tuna watoto wetu tunawakumbatia kweli? Tunawapenda? Mapenzi na huruma ndivyo ambavyo vinatengeneza tabia nzuri kwa mtoto. Ndio yule bedui alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakuta anawabusu wajukuu zake. Akashangaa bedui akamwambia, atukabiluna subyanakum, hivi nyinyi mnabusubusu watoto wenu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshangaa yeye, akamwambia mimi nitakufanya nini kama Mwenyezi Mungu ametoa rehma katika moyo wake? Man la yarham la yurham. Sasa tunawalea watoto wetu kijeshi jeshi. Ndio mazingira yanavyotaka. Hayo mazingira ya sasa hivi hayataki hivyo. Inawezekana yalikuwa ni mazingira ya zamani, lakini sasa hivi kuwa rafiki na mtoto wako, kuwa karibu na mtoto wako, atakueleza siri nyingi za kumuongoza. Lakini ukiwa mkali atasema nikimwambia baba hapa cha kwanza ni kichapo. Kwa hiyo kafanyiwa ulawiti, kashikwashikwa sehemu mbaya, akija kusema unasema wewe mpaka unashikwa shikwa ulikuwa wapi? Yaani yeye ndo anakuwa mtuhumiwa sasa. Fimbo kibao, hakuambii chochote tena. Mwisho wa siku anafanyiwa anapofanyiwa huko, hana rafiki wa kumwambia, na akiwaambia wenzake wanazidi kumpotosha. Ndugu zangu, jambo lingine ambalo linasaidia katika malezi ya watoto wetu ni kuwachagulia marafiki. 60% ya watoto waliopotea, mimi nimetembelea Sobers House, maeneo ambayo wale wanaovuta unga na madawa ya kulevya wanakwenda kutibiwa. Asilimia kubwa zaidi ya 70 ya walioko mule wanapoulizwa wanasema marafiki zetu ndio wametuonyesha katika madawa ya kulevya. Wewe umemlea vizuri sana, lakini ana marafiki zake. Mchagulie mtoto wako marafiki. Utamchaguliaje? Fuatilia marafiki zake ni kina nani. Hujawaelewa, waite nyumbani, mwambie fulani njoo na marafiki zako Jumapili nyumbani, waandalie soda, pilau, biriani, watakuja. Alafu wewe mzazi kaa pembeni waangalie, utamjua tu kuna mtoto pale mharibifu, anawafanyia bullying wenzake, anawaamrisha wanamsikiliza. Ukishajua unajua yule hafai. Kidogo kidogo unamwambia mtoto wako jiepushe, jiepushe na yule kwa njia utakavyoweza. Lakini si hatujui marafiki ya watoto wetu, hatujui wala hatutaki kuwaona. Akiwaleta nyumbani kesi, toka na marafiki zako mnachafua nyumba. Sio walete hapa hata siku moja, sitaki kuwaona. Wakati amekuletea uwatambue, matokeo yake anakwenda kumharibu mtoto wako, wewe hujui marafiki zake ni kina nani. Hili ni jambo muhimu sana ndugu zangu wazazi. Haraka haraka, tabia ambazo zimeenea kwa watoto wetu zinatoka wapi? Tabia ya uongo. Hakuna mtoto anayezaliwa muongo, bali mtoto amezaliwa katika fitra. Tabia ya uongo wa kwanza kumfundisha ni mzazi ulioko nyumbani. Ya kwanza mzazi mwenyewe muongo, lakini ya pili mzazi anakuwa mkali kupita kiasi.
Mtoto kaharibu kitu, kavunja glasi, atachapwa mpaka ngozi inakuwa nyekundu. Kavunja tu glasi, na ndio mtoto manake. Siku ya pili amekuja amevunja TV screen ile. Kama alichapwa kwa glasi kipigo kile, screen itakuwaje? Kwa hiyo cha kwanza anachosema, mimi sijavunja, nilimuona fulani ndio kapasua. Uongo na kusingizia. Aliyomfundisha ni wewe. Kwa tabia ya uongo inatokana na ukali uliopitiliza kwa watoto wetu. Tabia ya wizi inatokana na ubakhili. Shule za sasa hivi ndugu zangu wazazi, sio kama zile tulizosoma sisi wakati wa Nyerere. Shule za sasa hivi zina kantini. Sawa eh? Mtu akienda pale anapewa 500, atanunua soda, atanunua bagia. Wewe unamwambia sisi tulikuwa tukisoma, tulikuwa tunafungiwa mihogo. Sasa ni wewe, zama zako. Hizi zama tofauti. Na Imam Saidina Ali anasema msiwaleeni watoto wenu kwa mujibu wa zama zenu. Kwa hiyo mtoto anaona ananyimwa kila siku, anakuwa tu anafadhiliwa na marafiki zake, wanamsema, wanampa, wanamsema, wanampa, anakuwa mwisho mwisho mnyonge mnyonge. Anaona 1000 juu ya meza anaichukua, wala haiuliziwi nyumbani. Mara 2000, mara 5000, mara 10,000, anapata kampani kubwa kweli kweli shuleni, yeye ndio mfadhili sasa, na mzazi wala hajui. Tabia inamnogea, anakuwa mwizi. Kwa sababu ya nini? Ubakhili usiokuwa na maana yote kwa wazazi. Wapeni watoto wetu, wapeni pesa zao za matumizi. Tafuta hela, weka pembeni, mpe mtoto wako asijihisi unyonge akiwa shuleni. Lakini wizi unatokana na ubakhili wetu sisi wenyewe. Tabia ya matusi inatokana nyumbani. Tabia ya kutojiamini inatokana na wazazi kuwa ni wakosoaji wakubwa sana kwa watoto wao. Yaani mtoto hana jema, amekuja na karatasi ya mtihani, amefaulu, amepata 90, amekuwa watatu shuleni, unachukua unaiangalia, unasema huyu ndio wewe, huyu atakuwa walimu wamekosea, mimi naona. Utakuwa umeibia kwa wenzako wewe. Subhanallah. Badala ya kumwambia mabruk, hongera mtoto wangu, mwakani ongeza juhudi, zawadi yako ni hapa. Lakini unamvunja moyo kabisa. Wewe unahisi unamjenga awe na juhudi, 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 awe na zinaa salama.
Yaani kuna zinaa salama kwa kutumia vifaa salama. Wanafundisha kwa sababu gani? Sisi wazazi tumeshindwa kukaa, mama akae na binti yake aliyovunja ungo akamueleza, binti yangu umekuwa 1, 2, 3, 4. Haya ni mambo ya muhimu, ni mambo ya msingi. Kijana wangu wa kiume umekuwa umebale, mabadiliko yalijitokeza ni hivi na hivi, utahisi hichi na hichi, kuna jambo fulani litakuwa hivi na hivi. Unatakiwa ujihadhari sana. Hicho ni kipindi muhimu katika maisha yako, usikiharibu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa mafundisho huyu kijana. Kuna umuhimu mkubwa ndugu zangu wa Kigoma kurudi katika mafundisho ya dini tukufu ya Uislamu. Tunawapenda Waislamu wa Kigoma na tuna imani kubwa kwamba nuru ya Uislamu itazidi kuenea katika mji wenu insha Allah, kutokana na kongamano hili na makongamano mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atayajalia. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.